Sina shaka ni mzima. Karibu sana kwenye kurasa zetu za magazeti. Nianze na ukurasa wa mbele kwenye magazeti yetu mawili leo. Vichwa vya habari. Gazeti la Habari Leo, kupata nakala yako, habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni ile ya Tanzania yatajwa nchi salama zaidi duniani. Kwenye ukurasa wa mbele ndo habari ambayo imepamba gazeti letu kwa siku ya leo. Lakini ili uweze kufahamu waliochukua fomu kugombea urais hivi sasa idadi yake, gazeti hili pia limeandika habari hiyo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Dr. Abasi asema tuko vizuri kidiplomasia. Ni ukurasa wa mbele vichwa vya habari. Lakini pia hii leo imeandikwa inayohusiana na Mbowe ahojiwa TAKUKURU tuhuma za ubadhirifu. Ni kwenye ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo hilo. Upande wa michezo, habari kubwa kabisa ambayo imepamba gazeti letu kwa leo ni ya Yanga ya mnasa Mgana. Lakini pia Morrison pasua kichwa TFF na serikali yajitosa usajili. Ipo pia ya Sure Boy aondolewa katika soko, aondolewa sokoni. Ni ukurasa wa michezo gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikigeukia upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa ambayo imepamba gazeti hili ni ile ya Tanzania yafurahia ongezeko la utalii. Lakini pia wataalamu wasema licha ya corona benki hazijatetereka. Na viongozi wa dini wataka uchaguzi huru usio na viashiria vyovyote vya rushwa. Katika ukurasa wa mbele gazeti la Daily News hilo. Upande wa michezo, habari kubwa leo ni ya swala la Morrison bado gumu, lakini pia Tanzanite TSC za pambana kutoshuka ligi ya wanawake. Yanga yaripotiwa kumsajili nyota wa Burkina Faso. Uamuzi wa wachezaji 10 wa kigeni waikosha Azam. Ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti la Daily News la leo. Habari hizi zinapatikana pia ukipakua application ya TSN utaweza kusoma nakala kupitia mtandao kwa kutumia kifaa chako chenye uwezo wa kuingia kwenye mtandao. Tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii mingine, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunaweka habari mbalimbali pamoja na matukio. Mimi ninaitwa Brown Kalaita, ninakutakia asubuhi njema na wakati.